Kimeamua kupumzika. Sema kupumzika. Wameamua kupumzika. Hao ni Chadema. Kwa Chadema wameamua, na mtu anapochoka unatembea naye kwenye safari, anakuambia goti linauma, kifua kimebana, mtu huyo utamlazimisha na safari? Kwa hiyo kimsingi Chadema hawana hoja nyingine, wamechoka, wameamua.
Lakini na Mikumi wamejitahidi sana, kwa sababu jimbo lile wakati fulani watu walionja sumu.
Uongo kweli?
Kwa hiyo kidogo kidogo tunatoka vijiji vitatu, lakini naamini mwaka huu udiwani wote Kilosa na Mikumi ni watakuwa wa Chama cha Mapinduzi. Wabunge watakuwa wa chama, na Dr. Samia kapu lake lilishaandaliwa. Mmenionyesha, mmesema litajaa kura za Dr. Samia Suluhu Hassan. Hongereni sana wana Kilosa. Tumekuja kuwashukuru kwa imani hiyo kubwa mlionayo kwa Chama cha Mapinduzi. Uchaguzi mtaletewa wagombea, mnaletewa ilani, lakini mwisho yote wananchi wanaenda kuamua nani wa kumchagua. Kwetu sisi mmetupa nguvu na imani yenu, tuna deni la kuwalipa kwamba mmekiamini Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Nataka niwahakikishie CCM ina deni la kuwalipa, nalo ni kuwatumikia kupitia serikali yake. CCM oye! Yameelezwa mambo mengi na mheshimiwa mbunge, na ambayo hayo ndio yalikuwa msukumo wa kuwashawishi nyinyi kuendelea kukiamini Chama cha Mapinduzi. Mimi nataka niungane na mbunge wenu kwamba Kilosa niliyojua mimi nikiwa mbunge wa Mvomero, niliyojua mimi nikiwa kaimu katibu mkuu kwa miaka 3, niliyojua mimi nikiwa mjumbe wa kamati kuu na mweka hazina wa CCM, niliyojua mimi nikiwa naibu waziri wa maji, sio Kilosa ya sasa. Akija mtu akawaambia kwamba Kilosa hakuna jipya, kama kuna kituo cha afya karibu, mtu huyo apelekwe ili awaishwe kwenda Mirembe. Inawezekana na matatizo ya akili, inawezekana ni mgeni hapa Kilosa, inawezekana amesimuliwa, lakini tukiri Kilosa imebadilika sana. CCM oye! Ameeleza vizuri mbunge. Jamani, watu wanasema kuona ni kuamini. Hivi zamani hapa, yani nitoke Dar es Salaam kwa gari au Dodoma kwa gari, leo nimekuja kwa treni mpaka Kilosa moja kwa moja. Najua nimepanda saa 3:30, najua Kilosa nitafika saa 5:35. Nimefika. Hilo nalo hawaoni, hawaoni, wanajizima data, wanajizima.
Ni maendeleo makubwa. Na anachoeleza mbunge, maana kuna watu wasije wakapindisha maneno.
Alisema tutapeleka vitunguu Marekani. Alituambia pale Mkata kuna mchicha utaenda sijui Uingereza. Ndio, sio yeye atafanya. Miundombinu iliyowekwa kwa uharaka wa kufikisha bidhaa ni sahihi kabisa, ni sahihi kabisa. Vitu vyote watu wanavyokula Uingereza, si ukienda India, ukienda wapi, sato wanatoka Tanzania, mboga za majani zinatoka. Inawezekana.
Dr. Samia amethubutu, tumepata hiyo miundombinu. Mengine hayo na ndoto zetu za kuelekea huko ni sisi wenyewe kujipanga kufikia katika ndoto hizo. Miundombinu ipo tayari. Piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
CCM oye!
Ameeleza umeme, kulikuwa na shida umeme, lakini vijiji vyote vinafikiwa na umeme. Swala sasa ni kwenda kwenye vitongoji kuvifikisha, lakini kuna mahali kila kijiji umeme umefika. Swala ni usambazaji katika vitongoji na kuwafikia wananchi. Hayo ni maendeleo. Ameeleza vituo vya afya, ameeleza mashule, shule za msingi, sekondari mpaka high school. Hayo wakija wenzetu watakuja hapa
Kuja kumi, kuja kumi, kuja kumi, hamna lolote, hamna lolote, hawana shule, hawana daraja, hawana chochote, watavua kofia, tone tone, changia, harakati, harakati, hao wanaondoka.
peoples, zaidi
CCM oye! Sisi tuna mambo ya kueleza.
Ameeleza Kilosa mna bahati ya kuwa na reli mbili zinapita kwenu, lakini pia mwelewe kuna barabara hiyo ya Turiani kwetu inapita hapa kwenda huko kusini. Kwa hiyo Kilosa baadaye, kama kule lugha ya Zanzibar wanasema yajayo yajayo
yajayo yanafurahisha. Hapa ni kitovu, wilaya yetu ndio inapakana na mbuga za wanyama,
maana yake
utalii unawezekana. Kwa hiyo aliyosema mbunge wenu, mimi nampongeza